Kusema kwa mimi mwenyewe ninavyojiangalia, ukitoa maneno mengine najiangalia hivyo. Unaona, najiangalia hivyo. Ukisema ni describe mwenyewe naweza nikafikiria hata mengineyo ambayo watu hawajawahi kufikiria, lakini kwa maana ya uongozi nataka nikumbukwe mimi katika sura hizo tatu.
Exactly. Yes.
Kwa maana kuwa kiongozi atakayeacha alama, lakini kuwa kiongozi mwenye subira sana. Kwa sababu unajua wakati mwingine mi huwa nawaambiaga, na kama ninavyosema, mimi mwalimu mzuri ninaye nyumbani kwangu, mzazi wangu.
Kabisa. Yes.
Na nimejifunza mengi sana kwa kwake. Lakini katika jambo kubwa ambalo mzee wangu alinifundisha ni subira.
Yes.
Kwa sababu unajua wakati mwingine kwa mfano kama Chalinze, mimi kwa mfano kama sasa hivi na nafasi yangu ya naibu waziri katika ofisi ya rais, nikisema nitumie mamlaka nilionayo vibaya, nitaumiza ndugu zangu wa Chalinze.
Kabisa. Ni kweli.
Maana yake unaweza ukafika siku moja ukaamua bwana niwapelekee PCB kwa sababu wako ofisini kwangu, labda niitumie vibaya idara ya ulinzi na wa taifa, usalama wa taifa au jeshi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba utajikuta mwisho wa siku baada ya kuwasaidia watu wa Chalinze unawaumiza watu wa Chalinze.
Unaumiza, unawashusha.
Kwangu mimi kama kiongozi, kwangu mimi ni subira. La msingi zaidi kuwaambia wana Chalinze kwamba bwana, mimi nataka tutoke hapa tuende huko, nataka tufanye hivi, kwa sababu natembea sehemu nyingi, nawaona watu waliofanikiwa, naona mafanikio ya watu, na mimi natamani mafanikio yale niyalete Chalinze, na ndio maana tunapambana kuleta mafanikio.
Na ni kweli kabisa kwa hayo mengi ambayo umeeleza hapo awali. Nikuibia siri moja tu. Tumefanya interview mbalimbali na wananchi wako wa jimbo la halmashauri ya Chalinze bila wewe mwenyewe pengine kujua, lakini nikuibia siri moja, wenyewe wanasema yule ndio kipenzi chetu, yule ndio kipenzi chetu, yule ndio ambaye anajua shida zetu ambazo tulikuwa nazo awali na anaenda kuzitatua moja baada ya moja. Na hapo katika maelezo yako ya awali kuna vitu ambavyo ulikuwa unavitoa na unavielezea ambavyo vimetaka kidogo kuniondoa katika swali langu ambalo nilitaka nikuulize hivi sasa. Lakini kama una chochote cha kuongezea ziada ya hiki ambacho nitachokuuliza, unaweza tu ukaongezea. Ni kipi haswa ambacho kilikuvutia ukasema kuna haja ya mimi kuomba ridhaa ya wananchi wa Chalinze kugombea hiki kiti cha ubunge?
Sababu unajua, sababu kwanza, unajua kama mwanasiasa na kama nilivyosema kwamba mimi napenda kuserve, yani kwa maana kuhudumia watu.
Yes. Yes.
Moja jambo kubwa ni kwamba unawahudumia wapi, lakini niliona Chalinze ni sehemu ambayo naweza kufanya mchango wangu na watu wakauona, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, kama nilivyosema, wakati tunaingia yalikuwa mambo mengi sana hayajakaa vizuri, yalikuwa mambo mengi sana naona kabisa kwamba ni mahitaji ya wananchi, kuanzia kwenye elimu, kwenye afya, huduma za jamii na mambo mengineyo mengi.
Yes. Yes.
Lakini pia mimi kama kijana, kwa sababu by then nilikuwa bado kijana sana wa Chama cha Mapinduzi, nilikuwa mjumbe wa baraza.
Yes.
Unaona unapokuwa kwenye vikao, kwa sababu nilikuwa mjumbe wa baraza, kwa hiyo nilikuwa na nafasi ndani ya wilaya ya Bagamoyo. Unaona unapokuwa kwenye vikao, unapozungumza na wenzako, yako matumaini fulani unayaona wanakuonyesha wewe kwamba bwana, wewe mwenzetu unaweza kututoa hapa ukatupeleka hapa, kwa nini usifanye?
Wow, yeah. Yeah.
Lakini nataka nikwambie jambo moja leo ambalo sijawahi kumwambia mtu mwingine.
Yes.
Mimi plani yangu ilikuwa ni kugombea ubunge mwaka 2015. Kilitokea kitu gani mpaka nikagombea 2014?
Yes.
Kilichotokea mwaka 2014, palitokea msiba. Aliyekuwa mbunge wetu kipindi kile marehemu ndugu Saidi Bwana Mdogo alifariki.
Yes.
Baada ya kufariki, Mwenyezi Mungu ampumzishe mbele ya haki.
Mwenyezi Mungu ampumzishe mara pema. Mara pema. Amin. Amin.
Baada ya kufariki manake kukawa na ile ombwe la uongozi.
Yes.
Na bahati mbaya, bahati nzuri niseme, katika Chalinze mimi pamoja na kuwa kwamba nilikuwa mjumbe wa baraza, lakini unajua kwa sababu mzee wetu sisi hasa mimi amenilea katika maisha ya kutambua kwamba Chalinze ndio kwetu.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wengi ambao wananijua na kunitamania.
Yeah.
Siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani, hapana, nilikuwa kazini, sababu kipindi hicho nilikuwa tayari nafanya kazi kwenye law firm yetu moja.
Yes.
Nikafuatwa na marafiki zangu ambao kwa kweli mmoja wapo ndugu yangu anaitwa Bwana Mataluma. Bwana Mataluma ambaye yeye Mataluma alikuwa kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa kata ya Lugoba.
Okay. Okay.
Alinifuata yeye na baadhi ya watu akaniambia kwamba Bwana Ridhiwani, sisi tunadhani kwa nafasi hii iliyotokea Chalinze Wewe unaweza kuwa mbunge wetu. Mimi niliwaambia kwa sababu unajua mambo haya sio mambo ya kukurupuka. Nikawaambia kwamba bwana, mimi nadhani tungesubiri 2015. Neno aliloniambia Mataluma ambalo leo nalikumbuka ni kwamba je, atakayeingia tunamtoaje? Kwa sababu unajua wakati mwingine mambo haya yalivyo lazima ujue kwamba kuna huruma, kuna uso wa haya. Wakati mwingine sasa anaingia mtu jamaa amekaa miaka miwili tu, ghafla mwambie bwana toka tumweke mwingine, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo jambo lile aliponiambia mimi kama kijana, ninao wazee, ninao wakubwa, ninao watu ambao wana experience kubwa katika siasa, niliwashirikisha kwamba nimefuatwa na vijana wenzangu wananiambia hivi na hivi na hivi. Walichonionya kitu kimoja tu, wale wengi niliwafuata. Nazungumza kwa jumla kwa sababu of course naomba nihifadhi majina yao. Waliniambia kitu kimoja kwamba hao vijana wanakutaka kweli au mnafanya michezo ya vijana? Nikawaambia kwa sababu hao watu ndio kila siku nafanya nao kazi. Kwa sababu unajua nilipokuwa mmoja wa vijana wale ndio wenzangu. Unapokuja kwenye baraza la wilaya la vijana, unapokuja kwenye baraza la mkoa, wale ndio wenzangu, nakutana nao kila siku. Wakanambia, nikawaambia kwamba hawa vijana kwa sababu ndio nafanya nao kazi, kwa mimi nawaamini. Ingekuja mtu mzima kiongozi wa chama ningeweza kudoubt, lakini hao walinifuata vijana wakasema kinachopigiwa kura ni Chama cha Mapinduzi, sio vijana.
Chama cha Mapinduzi, ni kweli kabisa, sio vijana.
Nikamwambia sisi kama vijana, manake kama jambo tunalitaka si lazima na sisi tuengage katika kampeni.
Exactly. Ni kweli.
Kwa hiyo manake hawa vijana kama wananitaka watanisimamia, watanisaidia, tutakwenda vizuri. Lakini pia mimi mwenyewe kwa sababu kipindi hiko nilikuwa ni mjumbe wa NEC wa wilaya, na walionichagua walinichagua sema bila kupingwa, kwa sababu walinichagua watu kwa mikono.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Nilikuwa mgombea peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kwamba wale wajumbe walionipigia kura kwenye mkutano mkuu, pamoja na kwamba walikuwa ni wajumbe wa majimbo mawili kwa maana Bagamoyo na Chalinze, kwa maana sasa watakatika katikati kuja Chalinze, lakini maana yake kama kukuwa na mtu aliyepinga, that means kwamba wale wale walionichagua kwenye NEC ndio ambao watakuja kunichagua kwenye mkutano mkuu.